Mademu wache ufala. Mnaenda mnalewa, mnaitisha Uber, mnakataa kulipa, alafu mnataka kuanza kupigana na msee wa Uber. Mazee, mwache hizo ufala zenyu. Mlikuwa na bahati sana, mlikuwa na bahati sana. Mngepata mtu kama mimi ningewa wa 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 wa. Hiyo ufala mwache bana. Nyinyi mnalewa aje alafu mnaita Uber, mnapelekwa home, mnaanza kupigana na mtu wa Uber. Hiyo tabia na muombe Mungu, muombe Mungu, you are lucky. Mtu mlipata aliwahurumia. This chwa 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 chwa. Eish.
Utatupia namba tukulipe ama tuende nayo?
Hivyo ndivyo uliniongelesha after nimekuleta hapa.
Utatupia namba? Haya. So si tushinde hapa the whole night. Ni saa ngapi saa hii?
Unge cancel ride kama uliona ni cheap.
One something. Tunakuitisha namba tukulipe utupei. Kama uko na plan zako useme. Tumesikia hapa kesi nyingi za Bolt.
Na
So utupee namba ama sijui unataka aje ama tuende.
sema namba tulipe. Sijakataa kulipa, tunataka kukulipa ama tuende.
Hatujakataa kulipa but tupee namba. Sawa. Funga gate.
Why is that guy weird as fuck?
Kama wewe ni driver wa Uber, wewe ni mwanaume unaendesha Uber na wasichana wa kuoda hiyo Uber yako kwamba wapeleke a certain location, alafu ukifika kwenye hao wasichana wako uone kwamba they are drunk, yani wamelewa, my friend, toka hapo, waache, usiwabebe. The first thing is that it is likely that they will not pay. Hawatalipa ukishawafikisha, hata ikuwe what distance, they will not pay. The second thing is that they will harass you in your own Uber. Kama wewe ni mwanaume, these ladies will harass you. The last thing ni kwamba they'll start even destroying your car. Watakuwa wanazipiga na hizo chupa, maybe their own clothes, watakuwa wanakusumbua sana. The latest incident ni ile ya jamaa wa Uber alibeba wale wasichana almost four drunk ladies, wasichana wenye wamelewa, akiwafikisha their location wakakataa kulipa. Na huyo jamaa kama anasisitiza kwamba alipwe, wakaanza kudestroy gari, wanatupa vitu kwa gari, wakavunja vioo, wakavunja side mirror, wakavunja, and you know how expensive hizi parts za gari ziko. So kama wewe ni mwanaume unaendesha Uber, you are an Uber driver, you are an Uber driver, make sure that you are carrying a sober person.
Police station, sawa?
Hapo shida ya Utawala.
Ingiza hapo. Ingiza hapo.
Ah, okay.
Ingiza hapo Ghasia.
Sasa huku unagoga ukiharibu gari utafanya
Unaniambia nini wewe? Ungekuwa mwanaume ungenishukisha huko.
siwezi kushukisha.
Ungekuwa umeshuka, ungekuwa umechoka.
Wewe ni kama dada yangu.
Dada yako nani? Mimi nakaa sister yako mimi.
You are just like my sister.
Mimi siwezi kuwa sister yako.
The only problem is what you are, unaona zile vitu unatumia ni mbaya na zinakuharibu.
Sister mtu mjinga tu kama wewe. Umeninunulia?
Unaona hizo vitu?
Umeninunulia? Umeninunulia hizo vitu zenye unasema natumia?
Mrembo, jipende.
Nijipende?
Yes.
Wewe jipende zaidi Ghasia.
First, you don't abuse people you don't know.
Ungekuwa umejipenda ungekuwa unaendesha Range Rover.
Siwezi fanya na Range Rover.
Umbwa wewe, unaniambia nini?
Siwezi fanya na Range Rover taxi.
Malia malaya Ghasia takataka. Unaniambia nini wewe?
Oi, kai. Hirumisha cio ndo ndiraruma.
Niwe ngũruma.
Wewe ni Mkikuyu ndio unanitusi mimi.
Ũthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ. Ũkamĩka ũkakekeke. Na sasa za kupigia nduru na upigiwe hapa hapa na upigiwe hapa kambi hapa kwa barabara na uchomwe. Usinichezee mbwa wewe.
Wewe oh my God.
Unajaribu kuniambia.
Conversation ya Uber. Huu ready. Anafaa asamewe kweli? Wacha tuone. Play that video.
If the words this lady was calling me, telling me mimi ni malaya, all those words, if they were coming from me, nikimwambia, where would I be right now? Every woman leader in this country would be against me right now. Right now, I would be in industrial area somewhere chasing a case that I'm very innocent.
Okay. It pains a lot.
But just because it's a lady who has said,
It pains. It pains a lot. Cause I didn't expect this gentleman atoe machozi. It pains a lot.
you have said here that I met you.
It pains a lot because sikuwa nimeexpect atoe machozi.
Umesema your mom alikuchapa. Now between Derek who dropped you home and your mom, nani alikupiga?
Like, and the lady is sitting there like nothing is happening. Eh?
In case uko sherehe alafu your phone iende less than 10%, especially 3%, usitumie your phone kuorder an Uber. Like utagongwa. They know how desperate you are to get home. So zile prices wamekuletea hapo ni kukugonga kukugonga. Instead, use a friend's phone that is 50 plus percent hapo and you will see the price difference because they know you can stay a bit longer in the club. Like wanakuletea favorable prices zenye zitafanya useme, "Okay, let me now go home." Hakuna kitu mbaya wanafanya hapo. Hii ni mchezo ya town, but nishakwambia usigongwe tena. See you on the next one. Peace.
Don't want peace.
I want problems always.
Kasongo mbona wewe songa libala. Oh yeah.
Mshipi. Huyo mtu ningemkimbisha mpaka Nairobi, mpaka mahali angesimamia. So ndio my daughter akaniambia, "Mom, nimefunga mshipi." So luckily he stopped. Me, I never knew he's gonna stop. I knew anaenda. So ilikuwa kaende kaende, tuende na yeye. Nikauliza mtoto wangu, nini yangu iko? Bas, kaende kaende. Sasa akasimama stand. Ah, vile alisimama nikaambia Mungu asanti. And that is when I got out. Coming back, my daughter has recorded me. Akaniambia, "Ah, hii nayo mom singekosa kuchukua." Na nilichukua Saturday around 11 12. Na nilipost jana. So si ya jana. So that is what happened. And let me tell you, it's good to have a clear picture of what happened. So I parked behind him. Sikutaka kupark mbele yake kwa sababu angetoroka. So I parked behind him. Kupark behind him, nikachukua kijiti changu, nikaenda. Nikamwambia, "Wewe ulikuwa umeniingia vibaya sana." I don't insult, I don't do dirty words. I was like, "Wewe umeniingia vibaya sana, ni vizuri kurespect."
I think Uber drivers in Kenya, they need a podcast. Morio, zile vitu hawa wasee hujionea. Got into an Uber in Karen, nilikuwa naenda Westlands. And I'm telling you, by the time I got to Westlands, I had like a bunch of stories about Kilimani. Mimi sijawahi sikia story horrifying kama hizo. But I'm telling you the things, I think, okay, I honestly think pia some Uber drivers need therapy. Na si kwa ubaya, because the things most of these guys see, they are things you will never believe. Hiyo tunapita tu kidogo hivi na unasikia anakuambia hapa nilileta mtu hapa. Alikuwa sijui anatoka kwa bwana yake, anakuja. And then I'm like, okay. You listen to what the guys say and how they put it out there, hadi we mwenyewe unajiuliza, tuko hii Kenya kweli? You know, if you want to spark a conversation with an Uber driver, enda tu mketi tu na yeye chini umwambie, sasa hii maneno, I'm telling you from there, yeye ata pick up your story. And I can tell you these guys have like a million things they can tell you. If you want to know where infidelity happens the most, these guys will tell you. If you want to know where your girlfriend is taken by an Uber, most of the times yenye anakuambia anaenda home, Uber drivers always have a story behind it. Yeah? And I think, hey, zile vitu munajionea, munafaa tu kupewa job ya intelligence, mupewe free therapy, or even a podcast somewhere. Because the things most of these Uber drivers get to experience are a lot. Kwanza usiku, I think if an Uber driver does some work during the night, kesho asubuhi kuja umuulize tu chenye aliona during the night, I think they have like a million things they can tell you. And I'm not saying this sijui kufanya nini, but hey, munajioneanga vitu mingi sana. The things Uber driver get to see with their faces every day na zile vitu muna experience, ay, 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 ay. Hata mimi siwezi.
Eh, bro, unasema ikoaje job?
Ah, hii kazi ni mbaya. Hii hii ni mbaya, hii itatumaliza.
Eh? Utang'ang'ana, utafanya nini wala?
Hii kazi kama sasa nilitoka jana saa 5 mchana. Usiku yote nimekuwa kazi, mchana nimekuwa kazi na saa hii niko na 2500.
Ng'ang'ana, inamaanisha urudi home tena.
Ai, sasa tutafanya nini? Hii kazi ni ngumu. Hata magari zitaenda ziishe, sasa tutafanya nini?
Gari zimeenda, tutafanya nini? Lazima tung'ang'ane, bro.
Hata mtu ako na stress, unakaa uko na hii deni ya huyu, deni ya huyu na huwezi lipa, haitoshi.
Enda kwa application uchukue bana.
Mimi niko na deni, si walipangi, utalipa na nini? Hata hiyo si ni deni bado.
Eh, ni pressure tu sasa.
Hata hiyo ni deni bado.
Ni pressure tu.
Pressure. Hata niko na mashini ya kujipima hapa.
Ala.
Naendanga nayo. Mtu akitaka kupimwa nampima. Ndio hii.
Utafute
Niko nayo ya kujipima pressure. Sababu saa zingine unaenda mpaka unaona kama unaweza faint, unafikiria maybe pressure imekushika.
Bro, umeweza hapo.
Si unaona hii? Hata ni battery haina ningepima mtu.
Eh, sasa.
Sasa ni vile client hawezi kubali, ningekuwa nawapima. Wananiongeza pesa kidogo. Hii kazi ni ingine mbaya sana hii.
Na wewe pia unajipima pressure.
Mimi nakanga najipima, nikisikia kichwa inauma najipima tena.
Inaweza kuua.
Unaweza lala kwa gari upate mtu anasema ati ulifunga milango yote saa hiyo ni pressure.
Tutafanya nini sasa? Tutafanya nini?
Saa hii hakuna jina kitu kingine tutafanya, ni kuomba tu Mungu.
Tuombe Mungu, bro.
Mafuta tunaweka 200 peke yake, imagine.
Noma, noma.
200.
Eh, noma.
Tunagurumi kwa jam tugari tumezima kama tutatu nimepata Mombasa Road.
Wa, sawa sawa.
Tutaisha.
Poa.
Kudanga.
Kudanga ni kufanya?
Ui, sweetie. Sweet, unajua Savo?
Eh, ya Ngong Road.
Anaishi hapo. Kwa nimemtoa Tatu City. Unajua amelala na wanaume wangapi?
Eh? Watano. Kwa nini?
Alisema yeye anapenda wa Nigeria. Alikuwa ananiambia hivyo.
Eh.
Anapenda wa Nigeria juu wanatoka pesa vizuri.
Eh.
Five of them.
Kai.
Hebu imagine.
Eh, hiyo ni dangerous.
Mwingine akampatia 15,000. Yani amedhokoma
We? Eh, usiku moja.
na kasusu. Alikuwa ananiambia hata unaweza hata patana na Mnigeria umwambie shot moja ni 30,000 na akupatie.
Mtu afanye kazi yenye ataweza.
Kama mwingine niliona mama kwa TikTok ana mikono na anafua, ni mama fua. Juu alikuwa amevaa kakinyasa kanaonyeshana matako, lakini alikuwa roho safi. She was so good because alinipea vile wanauzanga kuma. Nikamwambia, I hope unatumia condom. Na ni uongo, ni kunyonga wananyonganga miti. Unaona mwanaume anahaga kama mwanamke, anaenda akitingiza matako, huyo hata ananga sperms. Huyo ni yule mwenye anakudinya amwagi, afu anakwambia, "Sorry sweetie, next time we try it in Jesus name." Ate Karen, mwanaume anahaga kuliko bibi yake, huyo amwagangi. Na most of the time mwanamke anatoka nje ya ndoa.
Eh.
Huyu ameamua kutufurusha nini vumbi. To be serious, kichwa ni mzuri.
Lift here. I said I'm carrying you. Eh?
Sir, I'm sorry.
Hello, you asked the lift. I said let's go. Eh? You asked money. I said I don't have.
Yes, sir.
Okay? I travel with you from there. I didn't talk with you.
I'm sorry.
Now I'm going out. You are taking my money.
I'm sorry, sir.
Give me back my money.
I'm sorry. I'm sorry.
Why did you take my money?
Sorry, sir.
Why did you take my money?
I'm sorry, sir.
Why? Why did you take my money?
So, I'm sorry.
Why did you take my money?
Sorry, I'm sorry.
Yeah?
I'm sorry, sir.
Why did you take
Yani msichana anatupa ngumi kama mwanaume. We, I was watching a video of these two, this is like three ladies. Wamelewa hata wajielewi. Huh? They were beating up an Uber driver. How did we get to that point as society? Yani dem anatupa mkono kama mwanaume. But make a mistake uguze huo dem. Hiyo ni makosa. Alafu mimi sasa ile kitu nafikiria sasa zaidi ni who is going to, okay, acha tu nisiongee mbaya. But sometimes there are consequences. You blame a man for retaliating, but huyu dem anatupa ngumi kama and then you damage a vehicle. Gari sasa imekukosea wapi? You come to think of some of the things that some of these women do when they're intoxicated. And then after 2-3 years utaenda uokoke, useme sijui anga ulikuwa hapana, ni tabia mbaya na ulevi. But for me, I think, police should arrest these women. Hawa wasichana washikwe. And they should be made an example of. It's very bad manners for young women, young beautiful women in their prime. I don't think those ones were girls. Hao walikuwa na umama mingi sana. I think, but you can see the repercussions of alcohol in women. Yeah? And then kidogo kidogo mnaanza kusema sijui anga wanaume hakuna sijui. If that's the way you drink alcohol and fight, hapana. It's too much. For me, I think those girls should be arrested and they should be made an example of. It is time we stop perpetrating and entertaining some of this nonsense. Let there be equality. Si munasema gender equality? Bas, muliharibu gari, Honda Fit. Lipeni kwenye muliharibu. Because I'm pretty sure if it was a man, angekuwa ashaekwa ndani tayari. Yeah, that's a pointer. And I'm really sympathizing with the Uber driver. Yeah. Na muzibebange hawa wasichana walevi. In fact, don't even ever give a drunk lady a lift. Siku hizi tunaona hadi wakipigana kwa barabara kwa matope. And don't even intervene. It's not your business. Move. Wewe tembea. Ulevi yake ndo ilimfikisha hapo.
Kalakatha.